Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1971 katika mkoa wa Mara, Musoma mjini. Marehemu alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto saba wa Bwana na Bibi Mbocholo. Marehemu alipata elimu ya msingi na kuhitimu katika shule ya msingi Mwenge, Shinyanga mjini mwaka 1984. Pia alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Buruba iliyopo Shinyanga mjini na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1988. Marehemu aliajiriwa na kufanya kazi katika shirika la posta na simu TTCL mwaka 1990. Baadaye aliacha kazi na kuwa mjasiriamali mpaka umauti ulipomkuta. Maisha ya kiroho. Marehemu Immaculata Byemerwa alikuwa ni mshirika wa kanisa la KKKT Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam. Ndoa. Mnamo mwaka 1998 marehemu Immaculata alifunga ndoa na Injinia Josephat Mombeki Byemerwa. Marehemu alikuwa na watoto saba na sasa ameacha watoto watano.
Umauti. Marehemu alifariki tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwa ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam. Wasifu wa marehemu Janet Josephat Byemerwa. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2001 katika hospitali ya Hindu Mandal mkoa wa Dar es Salaam. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Bernard Bendel na kuhitimu mwaka 2013. Pia alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Kifungilo na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2017. Na pia alihitimu elimu ya sekondari kidato cha 6 katika shule ya sekondari ya wasichana Marian mwaka 2020. Baadaye marehemu alichaguliwa na kujiunga na masomo ya shahada ya uhandisi and civil engineer katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020 hadi umauti ulipomkuta. Maisha ya kiroho. Marehemu Janet Josephat Byemerwa alikuwa ni msharika wa kanisa la KKKT Magengeni jijini Dar es Salaam. Umauti. Marehemu alifariki tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwa ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam. Wasifu wa marehemu Jolista Josephat Byemerwa. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2004 katika hospitali ya Aga Khan mkoa wa Dar es Salaam. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi na kuhitimu katika shule ya msingi Martin Luther mwaka 2017. Pia alipata elimu ya sekondari na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2022 katika shule ya sekondari ya wasichana Gil. Maisha ya kiroho. Marehemu Jolista Byemerwa alikuwa ni msharika wa kanisa la KKKT Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam. Umauti. Marehemu alifariki tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwa ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam akitokea kwenye mahafali yake ya kidato cha 4. Huo ni mwisho wa wasifu. Asante. Mungu. Shukran. Familia ya marehemu Injinia Josephat Mombeki Byemerwa inatoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani na taasisi mbalimbali kwa kujitoa katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa mke wa marehemu Immaculata Na watoto Janet na Jolista waliofariki katika ajali ya gari tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni vigumu kumshukuru mtu mmoja mmoja kutokana na wingi wenu na kwa jinsi kila mmoja wenu alivyojitoa na kuonesha upendo wa dhati. Pamoja na hayo, shukrani za kipekee ziwaendee wananchi wa Samaria wema walioshuhudia tukio la ajali kisha kutoa msaada kwa marehemu, kuwapeleka hospitali na kutoa taarifa kwa ndugu wa karibu. Shukrani zingine za kipekee ziwaendee uongozi, madaktari na watumishi wa hospitali ya Mloganzila kwa msaada mkubwa, kuwapa huduma ya kwanza na kuendelea kuwahudumia mpaka walipofikiwa na umauti. Tunaendelea kuwashukuru majirani, vyama mbalimbali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, uongozi wa shule ya sekondari Gil pamoja na walimu, wanafunzi na wazazi. Aidha, tunashukuru uongozi wa serikali ya mtaa kwa ushirikiano mkubwa mnaoendelea kutupatia tokea mlipopata taarifa za msiba mpaka sasa. Familia inatoa shukrani kwa jumuiya ya Galilaya, uongozi na washarika wa kanisa la KKKT Tabata Magengeni kwa huduma tangu siku ya ajali hadi leo hii tunapokwenda kuwapumzisha wapendwa wetu. Tumefarijika sana kwa sala na fariji tuliopewa kila siku. Tunaombea baraka za Bwana. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.